Kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Mungu uinuliwe na utukuzwe, uheshimiwe, maana umetenda makuu na mema katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu ya yale umetenda katika studio 97.1 wiki yote. Bwana umetunza mitambo hii ili Mungu tukaweze kuiendelea kuitumia kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu kwa sababu ya wakurugenzi na viongozi na wafanyikazi wa mitambo hii, the technicians Lord, and hata watangazaji. Mungu wa rehema, thank you for our leader the captain, O Lord, ambaye umemtumia ili kuongoza katika matangazo na mitambo hii ikawe salama. Mungu zidi kumbariki yeye pamoja na nyumba yake. Utukuzwe Bwana, uinuliwe katika kaunti yetu, uzidi Bwana kuitwa Mungu. Tunajua ya kwamba Bwana umetulinda mbali huu, umetuongoza umbali huu. Bwana ni asante, maana umemtumia gavana wetu Bwana katika uongozi wa kaunti ya Laikipia. Tunalitukuza jina lako takatifu. Naomba ya kwamba Mungu ukazidi kumbariki yeye na nyumba yake na wafanyikazi wa kaunti ya Laikipia. Bwana ukawakumbuke, ukawainue Bwana wa mabwana. Asante Bwana kwa sababu ya ulinzi na amani tulionao katika tauni hii na katika miji mingine ambayo watu wanazidi kutusikia wakiwa. Pokea sifa kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Tunazidi kusema unaoyatenda ni yale mwanadamu hawezi kuyatenda. Ulichosema ndio, hakuna wezaye kusema la. Na kile ambacho Mungu maandiko imesema mlango uliofunga mwanadamu hawezi kuufungua. Naomba mapenzi yako Bwana yakatendeka katika taifa letu, unapomuongoza rais wetu Uhuru Kenyatta pamoja na makamu wake William Ruto na viongozi wote wa serikali. Mungu ukawabariki, ukawape hekima na maarifa siku zote, ili taifa letu likadumu kwa amani na ufanisi. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana wewe ni Mungu ambaye Mungu umerejesha amani katika nchi ya Israeli. Tunasema ni asante Bwana for the ceasefire that is right now working in Israel, O God. Nasema Bwana tuombe kwa ajili ya taifa la Israeli, na Mungu ninaomba baraka zako juu ya wateule wale Bwana, uzao wa Ibrahimu ambao Mungu is the firstborn of the Lord, and we praise your name, my God, that there is peace in Jerusalem. We thank you that this morning there is peace in Tel Aviv. We thank you, Lord, that there is peace in Bethlehem. We thank you, Lord, for restoration of peace in Jericho. Lord, we praise your holy name, Jehovah, that there is peace down in Gaza. Mungu utukuzwe na uinuliwe Jehova, maana hawa ni watu wako Bwana, ni uzao wako Mungu, na tunazidi kuwaombea ya kwamba Israeli imehifadhiwa na neema ya Bwana. Utukufu ukurudie kwa mambo yote Bwana unayoyatenda, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na mtakatifu. Asante kwa ibada zote ambazo tunaenda kuwa nazo makanisani. Naombea watumishi wako Bwana wanapojiandaa ili kupanda kwenye madhabahu zako Bwana katika kaunti hii na nje ya kaunti hii, my God. Tumia watumishi wako, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti na wote Mungu ambao wanasimama madhabahuni mwako siku ya leo, tukatoe dhabihu inayokubalika mbele zako, ili taifa letu likaitwa lililobarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi msikilizaji wangu, tumekuwa katika mwezi wa neema, bado tuko katika the month of grace. This is a powerful moment, na ninaamini ya kwamba Mungu amezidi kukubariki ninapoendelea kuzungumza katika mitambo hii. Tulianza kwa kuangalia na kujiuliza neema ni nini, na tukaona ya kwamba is the unmerited grace, the unmerited favor of God, ni mkono wa Mungu utendao kazi juu ya wanadamu. It is God backing a man up kufanya kile ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Tumeangalia the effects of grace, ama kile neema itafanya katika maisha ya mwanadamu. Mtu aliye na neema tutamjua namna gani? Tutamuona namna gani? Tumeangalia mambo haya, nimekuwa nikifunza juu ya neema hapa na pia kule kanisani, na najua ya kwamba wapendwa wanaonisikia kule Like ambao tunakuwa nao wengi na katika tauni hii wanaokuwa kwa ibada, all these messages tuko nazo katika daftari zetu. Tumeangalia juu ya how to guard the grace, maana maandiko ilituambia, I think the second Sunday, on how to guard the grace of God that is upon our lives. Pia tumeona jinsi ya kuwa na neema ya kumaliza kile ambacho tulichoanza. There is grace provided to us to finish everything that we started. Tumeangalia juu ya neema ya kuweza kwenda beyond the ordinary, or the grace to go beyond the ordinary. Kuna mahali ambapo watu wengi hukwama, Kuna mahali ambapo watu hufika wakasema hapa ndio mwanadamu hufika, but there is grace. Kuna mahali masomo yako inaweza kufika, kuna mahali uwezo wako unaweza kufika, but when the grace of God is working over your life, you have the power to go beyond the ordinary. Pia tumeangalia last Sunday, we looked at how to recognize the grace or the benefits of recognizing the grace. Tulisema ya kwamba kila mmoja ana neema, kila mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, the grace of God is sufficient and you need to recognize the grace of God that is working in your life. Tuliangalia msichana ambaye alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya Naaman, na tukasema ya kwamba she knew the grace of God was upon her even to convince her boss to go down to Israel to meet Elisha. And we thank God that Naaman also recognized the grace that was upon Elisha. We looked at this in the church service ya kwamba Naaman, after recognizing the grace that was upon Elisha, was healed. All these messages pengine umeikosa mahali, you can go to our YouTube, zote ziko kwa YouTube ambayo ni Rev Anderson Mwiti. You can go there, open page yangu ya YouTube, messages zote ziko kwa YouTube, you can see them and you'll be blessed. And today being the second last Sunday of the month, nataka tuangalie juu ya the grace to prevail, the grace to prevail, neema ya ushindi, the grace to prevail. Kuna vita ambavyo kulingana na uwezo wako, kulingana na nguvu zako hauwezi. Kuna mambo ambayo huja kwa maisha yako, kuna maadui ambao inuka kwa maisha yako. Wanaweza kuwa ni maadui wa wanadamu, wanaweza kuwa ni maadui wa magonjwa, wanaweza kuwa ni maadui waitao wachawi, waganga, wanaweza kuwa ni maadui waitao spirits. But I want to say to us today that there is grace to prevail. Mungu ametuachilia neema. And today I am believing God kwa ajili ya mtu ambaye anapitia mambo ambaye inapita nguvu zake, mtu ambaye anapitia situation ambayo it is beyond what the doctors have said, a situation ambayo nobody knows what you can handle, what you can do in that situation. I came with a message this day from the Lord. There is grace for you to prevail. And I want you to believe God ya kwamba chochote ambacho unachopitia siku ya leo, tutakapoomba hapa na pia tukiomba kule kanisani, this grace will be released upon your life wherever you are. Hata kama uko Umirerie, wewe ambao uko Nyahururu, uko Rumuruti na kila mahali, wasikilizaji wetu walio kule Timau na hata wanaotufuata kwa social media on Facebook, as I believe with you in this place, ninaamini ya kwamba the grace to prevail will be upon your life in Jesus' name. You shall overcome in the name of the Lord. You shall triumph in the name of Jesus, kwa sababu Mungu anaweza. Let's go to the book of Exodus. Ni vizuri tuwe na neno la kutuongoza tunapoangalia mambo haya. Exodus chapter number 1, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. I want to read from verse number 4, verse number 5. The Bible says all those who were descendants of Jacob, were 70 persons, for Joseph was already in Egypt. And Joseph died, all his brothers and all that generation. But the children of Israel were fruitful and increased abundantly, multiplied and grew exceedingly mighty, and the land was filled with them. Now there arose a new king over Egypt who did not know Joseph. And he said to his people, "Look, the people of Israel, the children of Israel, are more and mightier than we. Come, let us deal shrewdly with them, lest they multiply and it happen in the event of war that they also join our enemies and they fight against us and so go up out of the land." Therefore they set taskmasters over them to afflict them with their abundance, and they built for Pharaoh the cities of Pithom and Ramses. But the more, verse number 12 is what I want us to look greatly at this morning. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were in dread of the children of Israel. Let's read that verse again. The more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were in dread, or they were in fear of the children of Israel. I want to speak this morning briefly on the grace to prevail.
To prevail means to triumph. To prevail means to win. To prevail means to be victorious. To prevail means to succeed. 2 Corinthians chapter 2 verse 14 inasema ya kwamba we are in a victorious triumph in Christ Jesus our Lord. We are in a victorious triumph. Mwandishi wa Biblia, that is Paul, as was writing Corinth, nataka uelewe ya kwamba what triumphing in those years meant. Wakati ambapo viongozi ama wakuu wa mataifa na miji walienda kwa vita kinyume na makabila na mataifa mengine, walipoenda wakapigana vita wakashinda, walikuwa wanachukua wale mateka, wanawafunga kwenye gari za farasi zao, wanarudi na wao kwao, ili kwamba kuwaibisha. It was to demean them, kuwaonyesha ya kwamba tumewashinda, you are nothing, we have overcome you. Na wangerudi na wao katika nchi zao wakiwa wamewavuruta kwenye gari zao za farasi. And I want us to know this is what Paul, this is what he saw in the Old Covenant. Alikuwa amefanya ingawaje haikuwa ni maagizo ya Mungu. Wakati Mungu alimwambia enda umalize Waagagi, alienda akamaliza the Amalekites, lakini akabakisha Agag who was the king. Na Mungu akamwambia hapana, you want to show yourself to people that you won the battle. Mimi sikusema urudishe Agag, sikusema ukuje na chochote kutoka kwa nchi ya Amaleki. My commission to you was finish everything. This was a way of the kings showing that we have overcome them. It was a dimension, it was a style ya wa viongozi kuwaibisha wale ambao waliowashinda. And I want us to know that when we talk of triumphing in Christ Jesus, tunasema ya kwamba the battle is already won. This is what we need to hear. The Bible says in Colossians chapter number 2, ya kwamba wakati Yesu alienda msalabani, the principalities and the powers of darkness surrounded him on the cross. And the Bible says that he triumphed over them in the cross. Yani aliwapiga vita pale msalabani. And the Bible says that he put them to public shame. He put them to public shame. Aliwaibisha pale msalabani. He won the battle and he said it is finished. What we are doing today, my brothers and sisters, ni kwamba we are in a victorious triumph. Ndio maana nasema ya kwamba hata kile unachopitia siku ya leo, it is already overcome. Inajiinua kwa maisha yako kukuonyesha ya kwamba ina nguvu. But I want you to understand this morning, as I go through 7 points, we may do 3 here and 4 in the church, but I will go through 7 points of showing how to prevail by the grace of God. Or when you receive the grace to prevail, what will happen in your life? I want you to know ya kwamba Danieli, even when he's writing the Bible, anasema ya kwamba those who do know their God, watakaomjua Mungu wao, they shall be victorious in the name of the Lord. Danieli alikuwa ameomba, maombi yake yakazuiliwa na mapepo, lakini kule mbinguni kumbe kuna Mikaeli ambaye ako na uwezo juu ya mapepo yaliyozuia maombi ya Danieli. I want to assure you, my listener today, ya kwamba we have a God in heaven, ya kwamba chochote ambacho kinaweza kujaribu kukuzuia, the powers of heaven will remind those witches, the powers from God, the grace of God released upon your life today will remind those witches and those sorcerers that there is a God in heaven. Unastahili kujua ya kwamba so that you can succeed, you need to know that God is with you and make up your mind that I will succeed anyway. No matter what comes my way, I will prevail. No matter what they say, I will prevail. Maandiko inasema the kingdom suffers violence and the violent take it by force. I come to tell you today, my listener, that you will prevail anyway. This is the voice I want you to believe.
Because the Bible says they heard the gospel like we are hearing it, but they never mixed it with the faith. If you don't mix this one with the faith, it will not help you. Faith comes by hearing and hearing the word of God. And the faith is released to work by what you say. Kusikia haijatosha. Kuzungumza is the highest level. When you hear and believe, you need to speak it because faith is released by words. Faith is released by what you are saying. Ndio maana maandiko inasema everything that we see, God created it with faith. How did you create it? We know Genesis 1. Maandiko inasema he used to say, let there be light, and there was light. Let there be the sun, and the sun was. Let there be waters, and the waters were formed. He knew in him the moment he says it, it will happen. And listen to me, my listener. Today, if you say, I have the grace to prevail over this sickness, it can happen. Unaposema niko na neema leo, ninapokea neema ya kushinda hizi vita, itatendeka kwako. I don't know what you are going through today, my listener. What God told me to tell you is that there is grace to help you to prevail over that circumstance. If you believe it, you shall have it in Jesus' name. I want to go direct into what I want to speak to us today. When the grace to prevail is upon you, what will begin to happen? Number one, you become courageous. Courage is a fruit, is a result of somebody operating under the grace to prevail. Maandiko inasema in Joshua chapter 1, when Moses died, Mungu alikuja kwa Joshua akamwambia Joshua, my servant Moses is dead. The people and mourned for that days. Watu walikuwa wameomboleza for that days, maana walikuwa wanashindwa what will happen now that Moses ambaye alikuwa anatupea maji tukikosa maji ameenda. Musa ambaye alikuwa anapanda kwa mlima, tunabaki hapa chini, ameenda. Mungu alikuja kwa Joshua akamwambia Joshua, it is true that Moses, my servant, is dead, but Joshua, the journey is not yet over. I want to announce to somebody listening to me that the journey is not yet over. Uliyemtegemea unaweza kupata hayuko, but I want you to confess with me that my journey is not yet over. Inawezekana ya kwamba hata kazi uliyoitegemea haikuenda vile ulitarajia, but I want you to confess this morning and say my journey is not yet over. The Bible says Mungu akakuja kwa Joshua akamwambia Joshua, Moses my servant is dead, but the journey is not over. Nisikie mama, the journey is not yet over. Ingawaje mambo inaweza kuwa mazito leo, that journey is not yet over. Ingawaje magonjwa imekuvamia, kama ulipeleka mtoto university, I declare in the name of Jesus, you shall see that graduation in Jesus' name. The journey is not yet over. It is not yet over with me. Ndio maana Paulo anasema, we are hard pressed but we are not crushed. We are perplexed but not in despair. We are persecuted but not forsaken. We are struck down but we are not destroyed. Listen to me, somebody, today. You may be hard pressed, but that pressing is not meant to crush you. The journey is not yet over. The journey is not yet over. Mungu akamwambia Joshua, be courageous, be strong and be courageous. This is grace at work. Joshua is a man ambaye hajawahi kuongoza. Remember, mahali ambapo tumesoma watu wameingia wako Misri wanateswa, lakini Mungu anasema nitawaondoa. Wameongezeka in Egypt kiasi kwamba Egypt imeanza kuwaogopa.
This is grace at work. Unawezaje kuogopa mtumwa? Unawezaje kuogopa watu ambao hawana silaha? These people were farmers. Maandiko inasema walipoenda walipewa the land of Goshen kwa sababu malisho ndio kulikuwa pazuri na malisho ya ng'ombe zao. These people were mere farmers. Inashangaza ya kwamba wanajeshi taifa la Misri ambao walikuwa na uwezo duniani, uwezo wa silaha, uwezo wa kivita, kwa sababu ya Mungu kuwa na Israeli, walianza kuogopa mere farmers, walianza kuogopa watu wafuga ng'ombe. This is grace at work. Listen to me, ya kwamba neema ya kuprevail, neema ya ushindi ikiwa juu yako, people will fear you for nothing. Watakuwa wanakuangalia wanasema, huyu lazima awe kuna mtu wao mkubwa sana Kenya hii, lazima awe na godfather mahali fulani, lazima awe kuna mtu ambaye anamsponsor, lazima awe kuna mtu ambaye yuko nyuma ya mambo anayoyafanya. It is grace of preference working upon somebody, and today I pray that this grace will be upon you in the name of Jesus Christ. Walianza kuwaogopa farmers, wanasema watu hawa wameongezeka sana, wakiungana na maadui zetu kutakuwa kubaya. I pray this grace be upon your life. When the seed to prevail is upon your life, people fear you for nothing because you move by courage. I pray that the courage be your portion today. Hawa watu ingawaje walikuwa farmers, ingawaje walikuwa watu ambao wameonekana wa kiwango cha chini, the Bible says they increased, they multiplied, kuwa kwamba walikuwa mateka. Hawakusema sisi wacha tukae hapa, we are good for nothing. Nisikie msikilizaji wangu, you are not good for nothing. God has a plan for your life. Maandiko inasema ya kwamba Mungu anamwambia Joshua, be strong Joshua and be courageous. Receive this grace today in the name of the Lord. Courage is not the absence of challenges. Mtu aliye courageous sio mtu ambaye hakutani na mambo mazito. Mtu ambaye is courageous is a person who is ready to move on despite the challenges that are there, despite the fears around him. A courageous person will move on despite what is happening around him. This is what was happening in the life of Nehemiah, ya kwamba Mungu ako na mimi, I will build this wall. It doesn't matter the Sanballat and the Tobias around me. I will build this wall. They can come. The Arabs rose up against Nehemiah. Sanballat and Tobias rose up against Nehemiah. But Nehemiah said, I will build this wall. Ilifika mahali akaambia watu vile ambavyo kunavyoendelea, mkono mmoja ukishika mawe ya kujenga, mkono mwingine ushike silaha, because this work must be complete. Mimi nasema msikilizaji wangu, that work must be complete in the name of the Lord. I release the grace to prevail upon your life because that construction must be complete. Wacha kuogopa kile wengine wanaogopa. Wacha kubabaika kama wengine wanavyobabaika. There is God in heaven whom we trust in. There is grace to help you to prevail. If you can believe it with me, say amen. Number two, mtu ambaye the grace ama neema ya ushindi iko juu yako ni mtu ambaye anatembea with a determination to win. Somebody receives a determination. Mtu akipokea neema ya ushindi anakuwa so determined, anakuwa so determined. Ukisikia mazungumzo yake, anaongea vitu vikubwa vikubwa. It is somebody who is working under the grace to prevail. Mtu ambaye hana pesa anaanza kuzungumza mambo ya kujenga nyumba. Mtu ambaye hana chochote anaanza kuzungumza juu ya kununua gari. Mtu anaanza kuzungumza juu ya mambo makubwa. There is a determination in him. Paulo akasema ya kwamba there is nothing that can stand against between us and the love of God. Akasema we are more than conquerors in Christ Jesus our Lord. Wakati Paulo anazungumza mambo haya, mara yuko jela, but that prison cannot stop Paul. And I come to declare to somebody today that the prisoner is not meant to stop you. That obstacle is not meant to stop you. That trap is not meant to stop you. Chochote ambacho shetani anainua, it is not designed to stop you. It is designed to show you who you are. It is designed to introduce you to you. It is designed to show the power that works in the inside of us. Maana maandiko inasema the same power that resurrected Jesus from the dead is the same power that is working in the inside of us. Receive the grace to prevail. You shall be determined to win. Mazungumzo yako inabadilika. You change what you say. Ndio maana Caleb na Joshua, maandiko inasema after kupeleleza nchi ya Canaan, wanarudi wakiwa watu 12, wanakuja wanasema hiyo nchi ni mbaya, hata inameza watu walio katika ile nchi. Matunda ndiyo haya, kweli inazaa, lakini tutakula matunda tukiwa wapi? Na hata nchi yenyewe inameza wakaaji wao. Caleb akainuka akasema, shut up, I was there with you. Hata mimi nilikuwa pale. But what I know, I am so determined to live in that land that no matter what stands against me, I will live in that land. Sikuwa na mtu siku ya leo, ingawaje umeambiwa mambo mazito, utasema I am determined to finish school. Because of that determination, because you are determined, the grace to prevail will be working in your life. When you make up your mind that I am not dying here. Wanafunga Paulo gerezani, badala ya Paul kulia kwa gereza, he begins to sing praise in the prison. I like telling people in the church, ni vizuri saa ingine to confuse the devil, maana kuna wakati watu wanangojea uwe ukilia, it is time to rejoice. Kuna wakati watu wamekuwekelea mambo mazito, wanangojea ujiuzuru. Hiyo ndio wakati wa kuinua mabega juu na kusema my Redeemer liveth. Be determined to win that battle, my sister, and the grace to prevail will begin to work in your life. God will release the grace, because the Bible says that in grace works according to the gift that is in us. When you begin to say, I am determined, I will prevail, I will win this battle, I will overcome, my children will go to new levels, I will be a great business person, I will live to preach the gospel of the kingdom of God. I am determined to see Nanyuki getting saved. I am determined to see the city of Nanyuki turning to Jesus. I am determined to see a revival. I am determined to see a change. When we begin to speak these languages, then grace to prevail begins to work in our lives. Listen to me. Mungu aliambia Israeli in Deuteronomy chapter number 20, mutakapoenda kwenye vita. That is why I love praying and speaking against Israel. I like telling people, I've been telling people in the middle of the week in the church, ya kwamba there is nothing that can happen in Israel unless God has sanctioned it. Israel is a nation of God. Israel is not the church. Sometimes we want to say that Israel is the church. This is a lesson for another day. Israel is Israel and the church is the church. What is happening to the church today ni kwamba we should be far away. Maandiko inasema Paulo alizungumza akasema, wokovu huu Wayahudi walifanywa kuwa wasiuone ili kwamba sisi tuokolewe, that they can be jealous of what is happening in our lives. Listen to me. Israel is in the hands of God. Israel is in the plan of God. The beginning of the times in the days of Abraham and the end of the times in Revelation, the calendar of God as Israel in the midst of it. The calendar of God as the days counted with Israel in the middle of it. And I want you to know that Israel is a blessed nation of God. There is no weapon fashioned against the people of God that Can ever prosper, the Bible saying. Ndio maana siku moja Balaam alitumwa kulaani Israeli, na badala alaani Israeli, aliangalia Israel akasema, ninaomba mwisho wangu ukawe kama mwisho wa watu hawa. Nisikie msikilizaji wangu, maandiko inasema sisi tuko katika agano lililo na ahadi juu, lililo na ahadi zaidi ya zile ambazo zilipeanwa kwa taifa la Israeli. So that if nations today fight and they don't prevail against Israel, then there is no demon, there is no witch, there is no power, there is no man, there is no authority that should be prevailing against your life. Maana maandiko imetuambia tuko katika agano lililo na ahadi ambazo ni zaidi ya zile ahadi katika agano la kwanza. If what is happening in Israel today is out of a offending covenant, is out of a covenant that is offending according to the Bible, ni kumaanisha ya kwamba sisi wa Kristo, sisi watakatifu, sisi tulio uzao wa Yakobo, sisi ambao tumeunganishwa kwa Ibrahimu kwa imani, we should be doing more wonders than they. That is why I declare to you today, you need to confess with me and say, I shall prevail. I receive the grace to prevail in the mighty name of the Lord, and being determined to win every battle that it comes your way. 1,000 may fall on your side and 10,000 on your right, but no devil shall prevail against you. They may come in one direction, but God will scatter them in seven. Ndio maana Mungu aliambia Israeli, Deuteronomy chapter number 20, when you go to the battle, when you see the great army, do not be afraid of them. When you go to battle and see them and see your enemies, do not be afraid. Do not fear. Do not be afraid of them, because I, the Lord, is the God who fights for you. Kile Mungu anataka ni kwamba usimame, uwe determined. Nilisema kanisani Sunday ya kwamba silaha tulizopewa, hakuna silaha ya kulinda mgongo wako. In Ephesians chapter number 6, tumepewa silaha za vita. Mungu hakutupatia silaha yoyote ya kulinda migongo yetu. Silaha zote ziko mbele, kumaanisha ya kwamba every time of your life hakuna siku ya kuonyesha adui wako mgongo. Silaha tulizopewa ni za mbele, kumaanisha ya kwamba every battle you fight should be hand on in the mighty name of the Lord. And I declare today in Jesus' name, may you arise with determination. May you arise with determination. Maandiko inasema tumepewa vyote, we have been given all things. Tumepewa vitu vyote that pertain to life and godliness, kumaanisha ya kwamba, my listener, kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu kilishaachiliwa kutoka mbinguni, but somebody somewhere is holding it. Kuna pepo mahali imeishikilia, kuna mwanadamu fulani ameishikilia, kuna nguvu za giza mahali zimeishikilia. I come to say to you today, being determined to win, being determined, may the grace to prevail be upon your life, that you may walk with the determination that I am winning this battle, I am overcoming, I am more than a conqueror, I am a winner. Wacha hii maneno isikike kutoka kwa kinywa chako. You cannot afford to stop there. Be determined, my brother. Be determined that your children won't become important in life. Be determined kuwapeleka shule na kukiri ya kwamba watoto wangu hawawezi kuwa mikia, watakuwa vichwa. Be determined na uamue ya kwamba I will do everything that I can do. Nitatumikia Mungu na vitu zangu. Sitakaa kuona injili kuaibika. I am determined to see what God can do in Nanyuki. I have a determination in me that this city shall know God. I have a determination. Whatever we can do, I'll be speaking about paying the price in the service. But what I am saying ni kwamba you must be determined. Number three, as we close because of our time, when the grace to prevail is upon your life, you will begin to see the victory. You begin to see the victory from where you are. Listen to me. You don't have to be there to see it.
Mungu alimwambia Abraham, simama hapa na uangalie. When God is talking to Abraham, akimwambia angalia kaskazini, angalia kusini, mashariki na magharibi. Saa hiyo watu wamekalia nchi, Wakanani, Wahiti, Wajebusi wamekaa kwenye ile nchi. Mungu anamwambia Ibrahimu, look the east and look the west, the north and the south, and as far as you can see, I give you the land to your descendants. As far as you can see, that land belongs to you and to your descendants. I come to say to you, if you can see it, you can have it. If you can see it, you can possess it. What do you see this morning, my listener? Wewe unaona nini? If you can see your end, then you can possess it. Oh my Father, help us today, ya kwamba tukaweze kuona ushindi ulio mbele yetu. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Maandiko haya ninayapenda sana. Let's read this scripture because we are closing. Hebrews chapter number 12. Open there, my listeners, we close. Hebrews chapter number 12 and verse number 1. Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run, let us run, let us run with endurance the race that is set before us. Msikilizaji, there is a race. Somebody sang a song, akasema there is a race to run, there is a victory to win. I pray today in the name of Jesus, may you run your race with endurance. Run that race, my brother. Kukimbia sio kumaanisha ya kwamba upepo haukupigi. Kukimbia sio kumaanisha ya kwamba jua haikuchomi. The Bible says run with endurance. Kimbia kwa uvumilivu, kimbia kwa kustahimili, kimbia kwa subira, kimbia hiyo mbio uliowekewa, kwa sababu maandiko inasema waanzishao mbio ni wengi, waanzao kukimbia ni wengi, lakini apeawe taji ni mmoja, ni mmoja atakayemaliza akiwa wa kwanza. Ninakuombea msikilizaji, uwe wa kwanza kwa familia yenu kumaliza kupiga vita za umasikini, uwe wa kwanza kumaliza hiyo mbio. Wengine wanafika miaka 55 wanakufa na kansa. Si upige mbio zako kwa subira na imani and determination. Si uone ukiwa miaka 80, si uone ukiwa miaka 90, si uone ukiwa miaka 100. It is possible in the name of the Lord. Ndugu mmoja juzi wametoka kupumzisha baba yake, na ananiambia the grandfather was 93 years of age, na bado alikuwa anaenda kwa shamba, anatoka kwa shamba anarudi kwa nyumba. I pray that you run that race with endurance. And the Bible says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him, he endured the cross, he despised the shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Nini iliwezesha Yesu kushinda msalaba? The Bible says, for the joy that was set before him, he endured the cross. When you see where you are heading to, you will run that race. When you see where you are heading to, you will win that battle. The current situation won't become a stepping stone to where you are heading to. Yesu aliangalia msalaba akasema, this cross is my journey to sit at the right hand of God. Ukiona mwisho wako mpendwa, ndio maana Balaam aliona mwisho wa Israeli akasema, ninaomba ya kwamba mwisho wangu uwe kama mwisho wa watu hawa. Mungu anakuona mwisho wako. Wewe unajiona wapi?
Mwingine anaona your current situation. Kwa sababu ya kile unapitia leo, you are already giving up. You are already saying it is impossible. God is seeing your end. And I am praying to the living God, may your eyes open and see the great end and see the victorious end that is upon you. May your eyes be open today. Mama, macho yako ifunguke, uone mwisho wako, sio kama mwanzo wako. Maandiko inasema heri mwisho kuliko mwanzo. May your eyes be open. May you see your victory. May you see your tomorrow. It's a song we sing in church that says, because he lives, I can face my tomorrow. Because I know who owns my future. Because he lives, I shall also live. Because he is alive, I shall also see my tomorrow. I pray that this grace to prevail be upon your life. When this grace is working in your life, you begin to see victory. Hauoni kushindwa, unaona ushindi. A righteous man falls seven times, the Lord picks him up. You fall seven times, you rise up 80 times, because the grace to prevail is working in your life. I want to pray with you, my listener, today and release this grace upon your life that you shall prevail. This is what God told me to tell you. Unayenisikia siku ya leo, that you shall triumph, that there is grace to help you. Mahali ambapo umesikia nimefika mwisho wangu, wewe ukiwa kule wewe umererie, mtu ajikaze nisikie. Ninajua unaona umefika mwisho wako. Maandiko imeniambia nikuambie, Mungu alinituma kwa hili neno siku ya leo to tell you, he is releasing grace upon your life to prevail over that circumstance, over that situation. Whatever you are going through today is just but a testimony. I want you to write that one down, that whatever I am going through today is just but a testimony for tomorrow. I will testify of this in the generations to come in Jesus' name. Bow down your hand wherever you are. You that is watching us through the social media on Facebook Live, you that is listening kwa redio, wewe ambaye unatusikiza hata uko kwa gari, uko kwa soko, wherever you are, wewe ambaye uko kwa farm, nimeambiwa kuna watu kule farms wanaweka sauti hii ili kutusikiza wanapoendelea na kazi. Nisikieni, mahali mlipo in those farms, there is God in heaven. You shall prevail in the name of Jesus. As you bow down your hand, I want you to confess with me, I shall prevail. I receive the grace to prevail. Napokea neema ya ushindi. Napokea neema ya ushindi katika maisha yangu. I shall be courageous. I shall be determined. I shall see my end. My end is better in the name of Jesus. And Father, in Jesus' name, I release this grace upon all my listeners today. Wote walionisikia siku ya leo, nawaombea neema ya ushindi ikawe juu yao, neema ya utukufu wako ikawe juu yao, neema ya ushindi ikawe juu yao. Right now, whatever is happening, washinde magonjwa hayo yashindwe katika jina la Yesu. Let them be victorious. Let them prevail over those difficult circumstances, over those family issues. Wengine wanapitia hali ngumu katika ndoa zao, may they prevail. Hiyo ndoa irudi kama ilivyokuwa siku ambayo mlioana, in the name of the Lord. I release the grace of the restoration of love and prosperity in that family in Jesus' name. Na wewe ambaye haujaokoka, sema nami, Bwana Yesu, ninapokea neema ya kushinda dhambi. Sema tena siku ya leo, ninapokea neema ya kushinda dhambi. Kuanzia leo nakataa dhambi, maana mimi si wa kufa, mimi ni wa kuishi. In Jesus' precious name I have prayed. And let everyone, wherever you are, say with me, amen. Now say, I receive the grace to prevail in Jesus' name. God bless you.